Wakristo wana imani kwamba wao wanaelekea mbinguni kwa mujibu wa vitabu vyao.
Afadhali huyu mwenye blue kwa video labda pengine.
Wanaamini 100% kwamba wanaenda mbinguni, na sisi Waislamu tunaamini kwamba tunaelekea peponi.
Hiyo video nimetoka nashuku hiyo video.
Maana yake Allah ameumba mbingu saba, lakini katika mbingu ya mwisho ndio kunapatikana pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndio tunatarajia tupate uzima wa milele.
Yule sio mwenyekiti wa video. Musa.
Sawa, wenzetu wao waendi peponi, wanaingia mbinguni. Watatuambia wanaenda mbingu ya kwanza, ya pili au ya tatu, au kwa sababu Biblia pia imetaja kuna mbingu saba, na kama kuna mwalimu angehitaji hiyo andiko nitampa leo leo. Kuna mbingu saba ndani ya Biblia. Sasa watatuambia kwamba hiyo mbingu wanaelekea ni mbingu aina gani? Kwanza tunapoelekea mbinguni tunamtafuta Mwenyezi Mungu.
Songa karibu, songa
Kwanza huyo Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Biblia anapatikana wapi?
songa karibu.
Huyo Mwenyezi Mungu anapatikana mbinguni au anapatikana wapi? Nenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 nambari 16 tuone, je, huyo Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tunamunang'ang'ania atupeleke wapi? Yeye kwanza yuko wapi? Twende vitu.
Timotheo,
Wa kwanza 6:16. Nasemaje? Changamka mwalimu hapo leo. Yaani hapo mimi leo sina kibarua. Leo tunapita tu kupita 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 mpaka mwisho wa rami. Twende.
tanifike mwalimu,
Timotheo ungekuwa umefungua bana.
kitabu kidogo hicho.
Timotheo Timotheo wa kwanza 2, wa kwanza 6:16.
Timotheo ngapi? 6:16 inasema hivi,
Inasemaje? Aha.
ambaye yeye peke yake
Ambaye yeye peke yake, yani Mwenyezi Mungu yeye peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tulia, hana mshirika, is the only one. Mungu ambaye yeye peke yake,
hapatikani na mauti.
huyo Mwenyezi Mungu hapatikani na mauti. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kusema kafa kisha akafufuka. Huyo Mwenyezi Mungu hapatikani na mauti. Teremka msomaji.
Inaendelea kusema amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Yeye Mwenyezi Mungu amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, Mwenyezi Mungu yuko sehemu ambayo kwamba hakuna kiumbe chochote anaweza kukaribia katika nuru, na hiyo nuru hupatikana katika mbingu la saba. Lakini hiyo Biblia pia ukiangalia kwenye mujibu wa maandiko kuna mahali sema Mungu hupatikana popote, yaani roho ya Bwana iko kila mahali, hatukatai. Roho ya Bwana iko kila mahali, hata hapa roho ya Bwana ipo, hatukatai hiyo. Lakini tunaangalia, je, watakaoingia katika hiyo nuru isiyowezekana ni Waislamu au ni Wakristo? Mimi sina shaka, mimi huwa natoa maandiko mawili peke yake kwenye Qur'ani, naweka vitu wazi, kisha naanza kuitafakari Biblia, naanza kuitanua polepole. Nenda katika Qur'ani 43:69 tuangalie, je, Waislamu kwanza wanaingia wapi? First Qur'an, twende 43:68, twende.
43 ngapi? Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
68. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anatuambia, enyi waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Sasa Mungu anamuonesha Rasulullah, anamwambia waambie waja wake, bimaana waumini, bimaana Waislamu, enyi waja wangu hamtahuzunika siku hiyo, siku ya mwisho, yaumul kiyama. Teremka msomaji.
Inaendelea na kusema hamtakuwa na hofu wala kuhuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Wale walioamini aya za Mwenyezi Mungu
walikuwa Waislamu kamili.
walikuwa ni Waislamu kamili.
Ingieni bustani peponi nyinyi na wake zenu.
Ingieni bustanini peponi na wake zenu. Kwa hivyo sisi waumini tunaambiwa kwenye Qur'ani, tukimja Allah kama alivyosema, tuliamini aya za Qur'ani kwamba hii Qur'ani ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu. Anavyosema Mwenyezi Mungu, hadha, hii Qur'ani ni huda nazi, ndio mwongozo kwa wanadamu.
Video ya Musa, hii video iko
Sasa Allah anasema, enyi waja wangu mlio wazuri, ingieni peponi. Peponi. Je, naye Bwana Yesu atakuwa na sisi peponi? Hao watakuwa wapi? Luka 20 3 aya yake ya 39. Tuone je, wewe Bwana Yesu pamoja na Waislamu, kwa sababu Yesu mwenyewe na yeye alikuwa ni Muislamu kama sisi, atakuwa na sisi kweli peponi? Hawa atakuwa na sisi. Twende vitu.
Luka
Luka 23 aya yake ya 39.
3:23 39 23 39 inasema hivi, 39: na mmoja wale wahalifu waliotungukiwa alikutana na Yesu,
Baba inasemaje? Sasa tunaambiwa kwa mujibu wa Biblia, eti Bwana Yesu kasiwekwa juu ya msalaba, kulikuwa na wanyang'anyi wawili, yaani kulikuwa na wezi wawili. Mmoja katika wale, yule mwizi anamwambiaje Bwana Yesu?
alimtukana akisema, wewe si Kristo, jiokoe nafsi yako na sisi.
Akasemaje? Anasema wewe ikiwa ni Kristo, sio utiokoe wewe pamoja na sisi. Endelea msomaji.
Lakini yule wa pili akamjibu akanena,
Yule wa pili akamjibu yule wa kwanza akinena, akimkemea akisema,
akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu,
wewe muogopi hata Mwenyezi Mungu?
nao katika hukumu hiyo hiyo? Nao ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahiki kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Endelea. Bali huyo Bwana Yesu
Kisha akasema, Ee Yesu,
Yesu akawajibu, sikia Wakristo, Waislamu. Sasa Bwana Yesu kwa sababu ni kidume, sikia majibu yake, atakuwa mbinguni, atakuwa wapi? Teremka msomaji.
nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakwambia,
Yesu akamwambiaje? Amin, amin nakwambia wewe
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
leo hivi utakuwa pamoja nami wapi?
Peponi,
Na Waislamu wanaenda wapi?
peponi, peponi.
Yesu anaenda wapi? Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Kwa hivyo ndio maana yake sisi tunaelekea peponi, turuzukiwe huko. Lakini hao wenzetu, mimi nawashangaa wenzetu hao Wakristo. Lakini kwa sababu mada nyinyi mwenyewe mkaiomba, na nilikuambia jana hiyo mada usiwahi kuleta katika viwanja. Nyinyi hata hawezi hata kurukia hata hiyo mbinguni, hamwezi nyinyi. Kwa sababu gani msomaji?
Na mwalimu,
Wakorintho wa kwanza 6:9. Leo ndio nitawaweka sawa sawa nyinyi mpaka mtatoroka kwenye uwanja.
Wakorintho wa kwanza 6:6
Usikie kwa sababu gani Wakristo hawataingia mbinguni, sikia hata peponi hamkanyagi nyinyi. Teremka baba. 6:9 Wakorintho wa kwanza iko sawa.
6:9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Au amtii ya kuwa hapo sasa tunaambiwa kuna madhalimu hawatapata uzima wa Mungu. Teremka.
Msidanganyike washerati, hamtaurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike washerati, hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu masanamu,
Endelea. Wale wanaabudu masanamu hawaingii peponi.
wala wazinzi, wala waafiraji, wala walawiti, wala walevi, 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 wala wevi.
Endelea. Na wasisi, endelea. Wala via, endelea. Wala warawiti, endelea. Wala nini? Wala nini? Wala nini? Rudia, wala nini? Sasa tuangalie hapa kanisani kuna walevi ama hakuna? Wakorintho wa kwanza 11:17. Hapo leo ndio naweka kizazi hapo bro. Tumeambiwa walevi hawaendi mbinguni. Je, kule kanisani kuna walevi ama hakuna? Wakorintho wa kwanza 11:17.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba
Aha. Aha. Aha.
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Aha. Aha.
Kwa maana kwanza mkusanyikapo hapo kanisani nasikia kuna faraga kwenu na
Kwa maana kwanza tulia mwalimu, wanaopatikana kanisani ni Wakristo au Waislamu?
Wakristo kanisani.
Wanapatikana wapi? Kwa sababu hakuna jambo lolote sema. Teremka msomaji.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kwa hivyo Wakristo mkienda kanisani hakuna faida, ni hasara tupu. Endelea baba.
Kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani nasikia kuna faraga kwenu, nami nusu wasadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili Waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Kuna faragha kwenu nani? Ehe. Ehe. Ehe.
Basi mkusanyikapo hapo kanisani,
Basi mkutanikapo hapo kanisani si kwa faida, Kwa hivyo Paulo anasema watu wote wanaenda kanisani hawaendi kwa ajili ya faida, ila ni hasara tupu.
sio kwa faida, bali kwa hasara.
Temebuka baba.
Inaendelea kusema haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutuangalia kwa kutwa, hutungulia kutwa chakula chake.
Ehe. Ehe. Kila mmoja utungulia kutoa, ehe, utuangalia, yani anatangulia kutoa chakula chake.
Katika kula pamoja, kutangulia kutwa chakula chake katika kule kula.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Hata huyu ana njaa
Hata huyu kwanza, kanisani kuna watu wako na njaa, endelea.
na huyu amelewa.
Na kuna wengine kina nani?
Hawa wamelewa,
Hao ni walevi hawa. Kanisani tunaambiwa kuna wenye wako na njaa, kuna wengine wako wapi?
wamelewa.
Wengine wamekuja kamnyweso ile pambua, baba anakimbia kanisani. Unaona? Wanaenda kwa sababu Paulo anasema kuna mwingine yuna njaa, kuna mwingine mlevi. Ndio akasema hakika ulevi. Sasa kama kanisani kuna walevi, sijui kama ni pasta ama ni wachungaji, huyu ana njaa na huyu naye amelewa kanisani huko. Na Biblia imesema kanisani hakuna cha kweli kuingia wapi kupata chochote. Ndio maana yake nikasema kweli wanaorithi pepo ya Mwenyezi Mungu hao watakaingia peponi ni Waislamu, kwa sababu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana vitabu 66 hakuna aya inayosema kwamba Mkristo ataingia mbinguni wala peponi. Hamna. Hamna. Kwa elimu yangu nimeisoma miaka 30. Miaka 30 nikisoma, miaka 10 nikiwa mwalimu wa CRE, miaka 15 nikiwa nimesoma theological school. Unabii niko sawa, mimi sina shida. Ukikuja upande wa unabii kwamba hiyo nini nitakuleta sawa sawa. Sasa hakuna aya hata moja. Nimeambiwa dakika 2, pastor sio na wasiwasi. Leo mimi na nyinyi hapa. Leo nawakaanga tu taratibu tu. Mimi najua mapito yote ya Isaka. Nimegusa kwa sababu najua mapito yake. Na ndio maana yake nikasimama. Sasa huyu kwa sababu tumeona kwamba Bwana Yesu na sisi Waislamu tunaingia peponi. Sitaki kutoa aya nyingi kwa sababu mnajua kuna aya zinakuja baadaye. Na tukirudi mwalimu, kwa sababu sisi tumeshaambiwa kwamba watakaorithi pepo ya Mwenyezi Mungu nani?
Naam mwalimu, Waislamu bila shaka
Bila shaka. Na mimi sina shida, ndio maana yake sitaki kutoa aya nyingi, nataka tu nikuhamia hapo kwa sababu nimeambia muda wangu nimefanya nini?
umekatika.
Na mwalimu mzuri a profesa habari, mwalimu mzuri amalizangi time zake. Mwalimu anaweka kiporo, hiyo dakika zangu mbili niweke, kwa sababu mimi najua ndio nikirudi napita na mapito yake. Mimi najua tu, unaona ameanza kuleta vitabu pale, ile vitabu mimi nakungoja na hiyo vitabu yako Isaka, mimi ndio maana yake nimepita. Hayo ni ajabu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Haya, Isaac, nani anakuja kwa mic? Changamka baba, chukua hii.
Wewe mtu amesomea Isaac bana. Patia vitabu zangu.
Haya, nani anakuja? Yaani ona hiyo ni system ya uoga. Najua hapo sasa kimeanza kuingia baridi. Basi sasa nani anakuja hapo?
Haya basi, acha nimwalike mwalimu.
Haya.
Acha nimwalike mwalimu. Huyu ni mwalimu aliyehitimu katika hii nyanja. Kwa hivyo karibu sana.
Maiki yake ile.
Haya, tumsikize mwalimu hapa.
Hata tuweke mtu wanne hivi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda in terms of seconds. Sema seconds.
Second.
Tunaenda in terms of seconds. Nitatumia dakika 4. Zingine 11 namwachia mwalimu wangu.
Haya.
Seconds. Yani tunaenda in terms of seconds. Kwa hivyo angalia hiyo, beba. Unapopaa angani beba. Haleluya.
Amen.
Tunaenda in terms of seconds. Mada ni kati ya Waislamu na Wakristo nani wanaingia motoni na ni akina nani wanaingia mbinguni? Msomaji, Twende katika kitabu cha
Nipo.
7 97.
Haya basi, 37 97 hivyo.
Ehe.
37 97 hii ni Qur'an.
Hiyo kikubwa hiyo. Hiyo kikubwa.
37
37
97.
97.
Haya basi, naitafuta 37 97, nitasoma 37 97, inasema hivi.
Terms of seconds.
Nimepata, inasema hivi, wakasema
Wakasema,
mjengeni jengo na kisha mtupeni motoni humo.
mjengeni jengo na kisha mtupeni motoni humo. Huyo ni nani huyo?
Ibrahim.
Huyo ni Ibrahim. Na malaika je, amethibitisha ya kwamba Ibrahim yuko motoni? 2169
2169 Quran, sura ya 2969 inasema hivi.
Quran. Je, Jibril ala anathibitisha kwamba Ibrahim unayemwamini yuko motoni?
29
69
69 Suratul Ankabut.
Huyu hakuna mtu anaongea.
2160.
Aya, nimeshapata 2169.
Ngoja panya panya tu.
2169 inasema hivi.
Nasema
69 inasema sisi tukasema,
Wapi ile kalamu?
sisi tukasema, sisi tukasema, ewe moto kuwa baridi na salama kwa ajili ya Ibrahim.
sisi tukasema, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim.
Kwa hivyo Ibrahim unayemtegemea amehukumiwa kifo cha moto, na malaika ala wanathibitisha kwamba yuko motoni hata kumtetea, lakini hakutoka.
Ibrahim.
Ibrahim hakuna sura inasema ametoka motoni. Na huyu ala
Nimepata.
mwenyewe anaonekana akiingia wapi?
Inasema katika sura Kahf, inaitwa sura Kahf.
Nasemaje? Ndio. Ehe.
Aya yake ya 30 inasema, wakumbushe watu wako ewe mtume kuhusu siku utakayoambia Jehanamu, je, umejaa?
Je, umejaa?
Hal imtalati? Na Jehanamu itasema hal min mazidi, yani je, kuna nyongeza yeyote kati ya majini na binadamu?
Itasema bado. Je, kuna nyongeza? Ehe.
Hapo Mola uliyetukuka utukufu wake, yani Allah aweke unyayo wake ndani ya Jehanamu,
Hapo Mola. Ehe. Ala anaweka munyayo wake jehanamu yake.
ndani yake, na hapo ijikusanye na ijikunje na iseme kat kat kat, yani inatosha, inatosha.
Maliza. Yaani ala mwenyewe mguu wake anaingia wapi?
Motoni.
Na hakutoka. Ibrahim yuko motoni na hakutoka. Ala mguu wake anaingia motoni mwenyewe, ala mnayemzungumzia anaingia motoni na hakutoka. Sasa kama Ibrahim baba wa imani wenu anaingia motoni hakutoka, ala anaingia motoni, mguu anaingia motoni kwa wazi sana, hakutoka. Kumbuka Ibrahim wenu anaitwa Ibrahim, wetu anaitwa Ibrahim Tera. Tofauti Ibrahim kabisa. Ibrahim ni wawili kabisa Wakristo. Ibrahim ni wawili kabisa.
Hebu nisaidie Korani. Dakika 4 ziko.
Biblia anaitwa Ibrahim Tera. Qur'ani inasema Ibrahim Azar. Karibu mwalimu wangu, karibu. Karibu.
Njoo some, sio utasoma.
Mada iliyopo hapa kati ya Wakristo na Waislamu ni kina nani wanakwenda peponi? Hiyo ndio mada. Mwalimu aliyetoka hapa amesema kwamba Wakristo wanakwenda motoni, akatoa sababu ya kwamba anasema ni walevi. 1971 hakuna hata mmoja. Na ukienda mbinguni ukakuta umekaa mahali Muislamu yuko karibu na wewe, kimbia hapo hapo, ni jehanamu, si peponi. Soma hiyo 1971. Yaani nenda mbali sana, maana hapo si peponi, ni jehanamu. Soma hiyo.
Wala hakuna yoyote katika ninyi
Wala sikiliza, Qur'ani inasema hakuna yeyote katika ninyi, yaani Waislamu, ila
ila ni mwenye kia hiyo jehanamu.
ipi sasa? Hakuna yeyote katika ninyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Tayari imeelezwa katika Qur'an. Sasa wewe unasema anakwenda peponi. Ametoa 43:68 Qur'an, irudie hiyo, hujaamini, hujaelewa. Qur'an inasema wale watakaoingia peponi na wake zao ni waumini. Piga ile barua ni kubwa kabisa, soma ile kubwa kabisa. Ni waumini, si Waislamu.
Ungetoa aya Waislamu ni waumini, hapo tungekuwa tumemalizana. Lakini aya hiyo huwezi toa. Waumini ni kina nani? Soma hiyo haraka haraka mwalimu.
Ni kina nani wanakwenda?
48
43 68, soma hiyo.
43.
68 haraka haraka mwalimu.
Nimefika mwalimu. 43 68.
68.
43 68 68 60. Nimefika mwalimu.
Soma.
67 68. Enyi waja wangu,
Sikilizeni andiko ambalo amelisoma, ndio andiko la kipekee ambalo amelisoma. Akasema Waislamu wanakwenda peponi. Inasema enyi waja wangu, enyi waja wangu,
enyi waja wangu, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Muhammad anasema mtakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
Endelea.
Ambao waliziamini ishara zangu na walikuwa Waislamu.
Endelea.
Ingieni peponi nyinyi na wake zenu.
Uzeri Uzra ni babake Ibrahim. Ni kweli, hata kwa nimekubaliana na hiyo. Na ile Ibrahimu kwanza Mwenyezi Mungu alimnusuru. Alimnusuru.
Haya mwalimu.
Huko.
Aya ya mwisho aliyotoa tuanze na hiyo.
Hebu nisome hiyo 674.
Dakika ngapi? Dakika 10. Qur'ani 2.
674.
Aya 6
74.
Aya inasema 6 Ibrahimu alipomwambia baba yake Azari.
Baba yake Azari. Ile jina halipatikani Bibiliani wala halipo na halitapatikana mpaka siku ya Umar Kiyama, mpaka mrudi kwenye Qurani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 62 6 262 Qurani.
Qurani.
Kwanza nimweke sawa huyu jamaa wetu.
Qurani 262. Inasema.
Inasema nini?
Maana hiyo aya
Ametia madoido doido doido doido.
Qurani 262, the all Quran Sura Al-Baqara.
Naam.
Inasema.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Inasema.
Inasema nini?
Katika walioamini.
Katika walioamini, sio nyinyi, sio nyinyi, walioamini.
Mitume ya zamani huko.
Nyinyi hamjaamini. Walioamini huko.
Na Mayahudi.
Mayahudi kwanza, na Wakristo Na Wasabai.
na kuna Wakristo na Wasabai. Yeyote yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
yeyote katika hao, yeyote katika hao atakayemwamini kwanza, nyinyi mwamwamini Mwenyezi Mungu kwanza, hiyo hakuna.
Kama
anavyo
sema Nabii Muhammad wasallam.
nani? sallallahu alaihi Muhammad alisema namna gani?
Hawa muamini wewe.
Kwanza huwa muamini.
Kwa hivyo tayari makufari hao.
Hawa kufari kwanza. Alivyosema, kwani Muhammad alisema namna gani? 3:102 Qur'ani.
3:100 5:14 Sura Maida.
ama 5:14.
Niko hapa baba.
5:52.
5:52 Twende, hamna shida mwalimu, mimi niko nawe hapa.
ndio mzuri.
5:52. Utaona wale wenye ugonjwa nyoyo mwao. Nao ni wale wanafiki. Wanakimbilia kwao kwa Mayahudi na makafiri wengine. Wakisema Wakisema Tunaogopa kutupata na sisi mgeuko.
1 2. nini?
Naenda Mike.
kwa hizi
Ala kuweka miguu kwa moto.
Naongea.
Haya.
Waislamu dakika moja tu tupate tu Waislamu wawili. Tupate mwalimu Waislamu wawili pia.
Haya. Haya.
Mwalimu hii itakata tena.
1 2. Hata inakatakata inshallah. 1 2. Haya. 3:103 ndio mzuri. 3:102 iko sawa.
3:100
na 2.
3:102. Enyi mlioamini.
Enyi mlioamini, Mcheni Mwenyezi Mungu
mcheni Mwenyezi Mungu. kama ipasavyo kumcha,
kama ipasavyo kumcha,
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Sasa Mtume aliwaambia muwe Waislamu. Ushakuwa Muislamu wewe? Umekuwa Muislamu. Msife. Sasa wale walikiza ndio waliwaambia wawe Waislamu.
Sio baba mwalimu karibu na mimi.
Wewe hujakuwa Muislamu. Walioamini mitume huko zamani Wanaambia wewe Waislamu, wewe umekuwa Muislamu. Wanakuja kusema hapa ati ni wacha Mungu. Wacha Mungu ni wachao, wachao, sio nyinyi. Sio nyinyi. Sasa wanakuja kutuambia ati Muhammad anasema kweli Mungu, hebu Mungu wenu anasemaje? 66:1 Isaya
61 6
6 66:1 Isaya
66.
66:1.
Haya inasema.
Wana
Haya inasema. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi
Bwana asema hivi, Mungu anasema mbinguni kiti changu cha enzi,
na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu.
na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Kwa hivyo Mungu anaweka, atakaweka, kwani motoni kwa duniani?
Mimi
Motoni kwa duniani?
kitambo sana.
Motoni huko duniani. Kwa hivyo Muhammad, kwa hivyo kuingia
Chukua ile kingine baba.
Betri hazijaleta.
ya 9
19 ngapi?
19 Surat Maryam
Niko hapo 71.
71.
Sura Maryam 19:71. Inasema
Anasema sema wataingia motoni.
wala hakuna yote katika nyinyi
Sasa Mtume Muhammad alikuwa anaongea, angesema wala hakuna miongoni katika nyinyi, sio sisi, nyinyi, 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 sio sisi.
ila ni mwenye kuifikia jahannam.
Kama ingekuwa ningesema sisi, ingekuwa ni sisi, lakini nasema nyinyi. Kwa hivyo Muhammad alikuwa anaongea na nyinyi, ila mtaifikia wapi? Soma.
Hiyo jahannam
Ila mtaifikia jahannam. Mfanye nini? Maliza.
ni wajibu wa Mola wako
Ni wajibu wa Mola wako,
uliokwisha hukumiwa.
ushakwisha kuhukumiwa.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu
Kisha tutaokoa waliomcha Mungu.
na tutawaacha madhalimu
Wanapiga nini?
wamepiga magoti.
Waislamu wanapiga magoti kweli? Wanaopiga magoti ni kina nani? Hao ndio wanacho motoni, wamepiga magoti huko. Njoo tutoe. Waislamu tutaokoa wachao Mungu. Wachao Mungu ni Waislamu. Hapo akasema ati Qur'ani ati waumini. Huu namna gani? Alisoma hebu ile 43:68.
Qur'an
Soma hii, alisoma hii.
alisoma gani? Qur'an 40
Baruani 43:68.
43:68.
Wachao waumini ni kina nani?
43:68. Bismillahirrahmanirrahim. Enyi waja wangu, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ambao waliziamini ishara zangu
Ambao waliziamini ishara zetu,
na
wani kina nani?
walikuwa Waislamu.
Kina nani? Sasa uje toto wa Waislamu wa kwanza, hao wanasema wanaingia mbinguni, si ni kweli?
Hao kwao ni mbinguni.
Kama ni mbinguni, Mungu anasemaje katika Isaya 51:6?
Isaya 51 nambari 6, 51:6 inasema Isaya inasema inueni macho yenu mbinguni
6. Soma. Sasa tunaambiwa tuinue macho yetu mbinguni,
mkaitazame nchi chini,
mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitafanya nini?
maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Sasa mbingu ikitoweka na nyinyi mko mbinguni, mnaenda wapi?
Wanaelekea motoni.
Mbingu ikitoweka na moshi na nyinyi mko mbinguni, na mbingu inatoweka kama moshi, mnaenda wapi? Si mnaenda motoni? Ndio Qur'ani inasema, Qur'ani 121 sura Anbiya ana nambari 104.
Sura 21
Nyinyi mnaenda mbinguni. Sasa sikia Mungu anasema nini?
100 na ngapi?
104.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Siku tutakapozikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi za maandishi.
To angalia, nyinyi mmeingia mbinguni, mbinguni na kunywa kama mkunjo wa karatasi, na nyinyi mko kwenye mbingu huko. Kama vile unachukua karatasi unaitupa jikoni, na nyinyi mnatupa jikoni pamoja na hiyo mbingu. Ona endelea.
Kama tulivyoanza umbo la awali.
Kwa hivyo ninyi mkiwa mbinguni, Mungu anaikunja mbingu kama karatasi. Anaitupa jikoni. Sasa mkiwa mbinguni si mnaenda motoni tu.
Dakika moja bro.
Hiyo dakika moja ni mingi sana kutoka jamaa kanisani kumleta msikitini.
Yaani mwalimu, tunataka kwanza watuambie wapi aya Wakristo wanaenda Hakuna hata moja ametoka kwa Biblia.
Ndani ya peponi. Ile naona watakaoingia peponi Mathayo 21:31.
Mathayo 21 ngapi?
31.
Ah, nimepata mwalimu. Mathayo 21 31.
31.
Na inasema je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Inasema nini? Endelea.
Wakamwambia yule wa pili.
Endelea.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambia,
Hii ni kweli. Amin amin nawaambia, watoza ushuru malaya
watoza ushuru na makahaba, yaani malaya, watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Na nyinyi
Hao wataenda motoni.
Hao wanaenda motoni.
So it is even better to be a prostitute kuliko to be a Christian.
To be a Christian. Afadhali uwe malaya kuliko kuwa Mkristo, uingie ufalme wa Mungu kuliko mujibu wa Biblia.
Yaani Biblia inasema malaya, watoza ushuru Hawataki ufanye hiyo kazi kwa Mkristo
wote wanaingia peponi. kuliko
Ah, Musa.